Ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda kutoa tamko kuwa wale mabraza zetu wanaolazimisha kuwa dada zetu, nadhani mmenielewa, ndo hao hao mnawasikia, yani mashoga, watafutwe hadi ndani ya mashimo ya panya na kusukumwa ndani, kwa maana wanataka kuigeuza Tanzania bara na Tanzania visiwani kuwa Sodoma na Gomora. Kwani kwa mheshimiwa alionelea kuwa ni bora awaudhi wale wanadamu wanaojiita kuwa na nguvu na kutetea vitu hivyo kuliko kumuudhi Mungu ambaye alivikataza. Basi Marekani baada ya kulisikia hili na ikaudhika saa na kupitia kiongozi mkubwa sana anaitwa Mike Pompeo ambaye ni katibu mkuu wa serikali au Secretary of State. Kwa siku ya Ijumaa alifikisha ujumbe wake akiwakilisha Marekani kupitia mtandao wake wa Twitter. Aliandika kuwa leo tunaweka wazi kuwa ni marufuku kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Christian Makonda kuingia Marekani kwa kuhusishwa kwake katika uvunjaji wa haki za binadamu. Tunaguswa sana na kuzorota kwa utekelezwaji wa haki na misingi ya binadamu katika nchi ya Tanzania. Na hawa ndio wa Marekani sasa, kama ulikuwa wasikii katika maendeleo hutowaona hata kidogo. Utawasikia wanapigana na Iraq kwenye ushoga na uzazi sasa ule wa kupangiliana kupangiliana, yani wanaguswa sana. Ukiingilia utakatazwa hata kwenda kwa jirani yako. Mheshimiwa Makonda pia familia yake kiujumla imezuiliwa kuingia Marekani. Maskini ya Mungu. Ikumbukwe kuwa matendo ya ushoga na usagaji ni haramu sana kwa nchi yetu na ni marufuku sana. Hiyo nawakumbusha tu. Hivyo ndivyo taratibu zilivyo. Mimi ni Joseph Quotes. Usisahau kusubscribe, comment na kulike.